Marekani wanaenda wazee.
Mm.
Sawa? Marekani wanaenda vijana ambao wamechanganyikiwa zaidi na zaidi, lakini wanapofika kule, sawa, hawapotei.
Mm. Mm.
Yeye amefika kapotea.
Okay.
Sawa, hata kama wale wanapotea, lakini wanaweza wakapotea kwa muda mdogo, wanafanyaje? Wanapatikana. Sasa yeye nikapotea ghafla. Ndio maana mimi naamini, sawa, naamini kuna namna.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo watembee, wajue hiyo familia wanatakiwa mtembelee ndugu yao, wajue, je, huyu ndugu yetu alipopotea amepotea kawaida?
Okay. Mm. Mhm.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Okay.
Mjadala mwingine tulisema tunajadili nini leo?
Aha, okay. Unajua bwana, sana leo tumejielekeza sana katika nje ya mipaka ya kambi, ambako kule tumeona kuna matukio mengi yanatokea, lakini watu wanayafumbia macho afu hawataki kusema ni kwa nini. Sasa leo sisi tumetaka tuanze kuyasanua ili tuweke sawa.
Sisi lazima tuongee.
Yeah.
Sisi tusipoongea, sawa,
Mhm. Mm.
watu ambao hawaonekani wataongea nini?
Okay.
Wale ambao hawaonekani kwenye mitandao ya kijamii wataongea nini?
Yeah, kuna mzee wetu alikuwa hapa kambini Nyarugusu.
Naam.
Huyo mzee alikuwa anaishi zoni ya kwanza.
Rebecca.
Kijiji cha A ya kwanza ndicho kijiji cha kwanza ndani ya kambi ya Nyarugusu kuwepo.
Yes. Yeah.
Sio unaelewa hiyo kitu?
Yes. Yo A A. A A.
Ndio ya kwanza yani.
Well.
Kwamba wakimbizi walivyoanza kuingia ile 96, kijiji cha kwanza kutengwa ilikuwa ni hicho kijiji.
A.
Sasa huyo mzee alikuwa anapatikana hapo. Ameenda Marekani, baada ya siku 3 mzee kapotea. Kapotea haonekani. Sasa hapo ndio nitaka tujue sasa inakuwaje yani kwamba huyu mzee vipi?
Amepoteaje?
Yaani na imekuwa kuwaje?
Imekuwa vipi apotee?
Yeah.
Wameenda wangapi hawajapotea?
Hawajapotea. Lakini kuna watu wanasema yule mzee kidogo alikuwa anapiga vitu vya akili.
Vitu hivyo vitu watu wanapiga.
Mhm. Mhm.
Jamani, tunajaribu ku make clear hili swala kwamba mzee ametoka hapa, amefika USA, Washington DC airport, ameanza kufanya mauzauza.
Mhm. Mhm.
Je, yeye ndo wa kwanza kwenda Marekani na kupotea? Na kwa nini kapotea? Amepotea potea vipi hata kama alikuwa anakunywa pombe? Je, yeye ndo wa kwanza kwenda Marekani akiwa ni mlevi?
Mimi ninachofikiri ni hivi, unajua tunatumia vitu vingi, sawa, tunavyotumia kwa namna tofauti.
Hilo swala. Yeah. Yes. Yes.
Yawezekana, unajua kinga za mwili zimetofautiana, za kwangu na za kwako ziko tofauti.
Sana kabisa.
Imagine nimetumia zangu mirungi hiyo, nimetumia imeenda kaathiri mfumo mzima wa ubongo. Sawa? Mimi nikatoka huku, nyewe mnavyoniona mkahisi pale kidogo kuna mtu. Kumbe sivyo kabisa, nishahama, nipo kwenye sayari nyingine.
Nyingine.
Kuna mtu aliye kutoka hapa Nyarugusu hapa kwamba anaenda aangalie njia ya Mwanza imetokea wapi.
Yes. Yes.
Sio ile kitu.
Yaani ametoka Kempu Nyarugusu, anatafuta chanzo cha Mwanza.
Kempu anaenda anatafuta chanzo cha barabara kutokea Mwanza hadi kufika Kempu. Sio ile kitu. Sasa wewe ndio hivyo ilivyokuwa.
Kwa ngoja kwanza.
Mhm.
Unajua mimi kitu ambacho maswali ya wengi.
Okay.
Sawa. Hichi ninachojiuliza, inawezekana mtu mwingine anayetutazama anajiuliza, je, wakati mzee anafika kule,
Mm. Mhm.
alianza vipi kutaka kutembea kwenda kwenye, yani ni kwamba hicho anachoongea alikuwa amevuta kidogo au mirungi ilienda imemchakaza au vipi?
Mhm.
Au kuna swala la kishirikina, kuna imani za kishirikina, maana sisi Wabembe sisi
Mimi kwanza ushirikina hapana.
ushirikina hapana.
Tusifikiri sana ushirikina.
Kwa nini wewe haufikiri ushirikina?
Hebu twende, kwa sababu unajua hivi tunavyoita vitu vya watu wazima, si ndio?
Yeah.
Kwa maana ya madawa ya kulevya, si ndio?
Yeah.
Zina namna nyingi ya kuchanganya akili za mtu.
Kwa hiyo inawezekana alivyotoka hapa vilienda vikachangamkia kule, vikaenda kuyeyukia kule.
Yawezekana viliyeyuka. Na sasa vilivyofika kule vikayeyushwa zaidi. Sawa? Alivyochomoka akachomoka na wao.
Akaiona soko ya DM
Sasa alivyo soko ya dei hapa. No, Kariakoo, mzee akahama akaenda Kariakoo.
amejengwa kweli.
Kumbe akashindwa kujua yuko wapi. Alafu unajua zile jinsi za watu wao, si ndio? So hawezi kwa kuona tu na randa bila msingi. Kwa lazima kutengenezea mazingira. Either uchukuliwe uwekwe ndani, either mengine yatafuata.
Na polisi wanaposema kwamba hawajamuona, yani wamejaribu, yani majibu yanayokuja kwamba hapatikani, yani kila wanakoenda kumtafuta hawamuoni.
Mhm. Mm. Mm. Kwa nini unadhani kwamba ushirikina umefanya kazi hapo?
Hapo mimi naamini hivyo kwa sababu hizo tabia Zinatokea sana.
Mhm.
Yaani hiyo hali inatokea sana sasa kwa sisi, yani kwa kabila letu.
Okay. Mm. Okay.
Sawa? Hiyo hali inatokea sana. Kuna mtu anaweza akafa hapa ukasikia yuko Kongo, kuna mwingine anaweza akapelekwa tu huko amepotea siku ngapi.
Mm.
Inawezekana kwa mzee na kwenyewe iko hivyo.
Okay.
Kwa sababu mimi siamini kama mzee alitoka hapa, sawa, hata kama alitoka amekunywa pombe. Wapo wengi ambao wanaondokaga wakiwa wamelewa.
Okay.
Hii ni kweli, tusidanganyane. Umefika Kasulu umelala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bado pombe ipo.
No.
Umetoka Kasulu umeenda Dar es Salaam, siku ya kwanza, siku ya pili, bado pombe ipo.
Dar es Salaam? Bado.
Haya. Umepanda ndege siku ya kwanza, siku ya pili yake unafika, bado pombe ipo tu hiyo ambayo ulitumia huku.
Mm. Max, hebu nisikie.
Yeah.
Unaamini kwamba kuna uwezekano huo ushirikina umesafirishwa kutoka kwenda kule Marekani, au kama ni hivyo, je, hayo mazingira alitengenezewa akiwa huku au alienda kuyatengenezewa ashafika Marekani?
Mimi nadhani kuna namna.
Na sawa, ndio tuweke sawa namna.
Hiyo namna hiyo. Hicho nachoongea mimi sitaki kuongea kwamba nikanushe kwa sababu mimi lakini inawezekana ni kweli.
Okay. Mm.
Hicho unachoongea inawezekana ndio iko hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo haviwezekani.
Mm.
Hata kama mtu unalewa vipi, hata kama unavuta sigara vipi, unapofika sehemu kwanza unatakiwa ufiche makucha. Yaani tabia zile ambazo wewe unazo lazima usifiche kidogo. Hebu jaribu kuweka sawa tu kwamba
Okay. Mhm.
huyu mtu upoteaji wake sio wa kawaida.
Mhm.
Yaani kama amepotea sio kawaida ya.
Sawa. Hakuna kupotea kwa kawaida mwanangu.
Yes.
Yaani huko hakupo.
Kuna kawaida ile tu mtu kupotea unakuja ameonekana.
Ipi? Mhm.
Kuna alikuwa ameenda pale.
Kwani ana siku ngapi tokea amepotea?
Hivi tunaelekea siku ya 5.
Eh. Sasa siku ya tano mwanangu ndio nikafikiri labda utaniambia miaka 5. Siku ya tano.
Yeah.
No, mimi nafikiri.
Kuna kawaida yangu mimi ninayosema kupotea kwa kawaida ni ameenda pale, nilikuwa nimeenda chooni afu nikaisahau choo bwana.
Mhm. Mm.
Ndio hivi polisi kule wamefanya, wamemkamata, wamemrudisha, si ndio?
Eh. Okay.
Iko hivyo.
Amepotea.
Amepotea.
Mm.
Sikupotea huko.
Mm.
Huko ni kwa kawaida kabisa. Alafu kuna ile ambayo mtu unaenda kabisa siku ya kwanza, siku ya pili, alafu kitaalam kabisa.
Ah.
Professionally wanasema kwamba mtu anapopotea ndani ya siku, ndani ya masaa 70 ngapi?
Na mbili.
Mwanze kufanyeje? Kumshughulikia, kumtafuta.
Okay. Ila
Sasa huyu ameshapita na kila muda anaporipoti wapi wanasema huyu mtu hajamuona.
Maxi, kwa hiyo nimejaribu kukuelewa. Wewe unachokishauri ni kwamba hawa wanaohusika na masuala ya kishirikina wasiweze kuyatumia, lakini pia wajaribu kuficha makucha yao kule sio kwao, si ndio? Ili wawezeshe wengine waishi maisha ya usalama na amani,
Wajaribu kupunguza makali.
lakini wafanye
Kama wanafanya sawa, unajua kuna mtu ana makosa yake, huwezi jua.
na
Inawezekana mzee alikuwa na makosa yake, alifanya nini na nini.
ndio waadhibiwe katika njia ya ushirikina eh?
My friend, ndio anafanya. Yaani makosa sio, yaani makosa sawa.
Okay.
Kwa mfano mimi umekuja kuniazima 500,000.
Mm. Okay.
Let's say sawa, mfano 500,000.
Mm.
Nimekupa hiyo 500,000, nakwambia bwana unafika kule make sure unanirudishia 1,500,000. Unafika kule
Unaweza chenga hizo.
unaanza kujichenga, unanichenga, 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 unanichenga.
Mm.
Mwisho wa siku mimi hatua nitakayochukua ni hiyo.
Mm.
Ijapokuwa mimi sina uhakika kwamba hivi vitu vinafanyika, lakini hatua ambayo atachukua ni hiyo, kwa sababu wewe unamchenga kwenye vitu vyake. Inawezekana pia mzee kafanya hivyo, au kama hajafanya hivyo basi ni wivu.
Ah. Okay. Okay.
Sawa, tuache hayo mambo. Je, mpaka sasa hivi anaweza akawa amekufa kwa muda wote huu au inakuwa vipi? Amefariki, kufa hapa.
Kufa hapana. Huwezi kuthibitisha kifo cha mtu aliyekuwa hujaona mwili wake.
Well, kwa kutathmini, kwa kutathmini.
Sawa eh? Isipokuwa mimi na lakini mimi napinga hilo swala. Lakini pia swala la ushirikina kwangu haliingii kichwani. Mimi ninachoweza kushauri ni kwamba kwanza vijana, maana vijana sana hapa tulipo kuna vijana wanatumia vitu vinavyowazidi uwezo.
Well.
Sawa? Lakini pia kuna vijana wengine wanaenda katika area tofauti zaidi, sayari ya mbali sana.
Well.
Kuna vitu wanavyouliza huko kwenye hizo sayari. Hivi unashindaje kujua kwamba inawezekana hizo sayari wanazoenda kuuliza ndio zinawafanya watu wakafanyaje, wakawa wanapotea bila sisi kujua. Sio yeye tu, hata hapa kambini kuna watu wamepotea siku 4, unakwenda kumkuta sehemu nyingine kashafariki. How? Si unaelewa kitu? Kwa hiyo mimi ninachofikiri vijana wapunguze haya matumizi ya hizi chembe zinazoathiri.
Sure, okay.
Wakipunguza hizi tutakuja kupata sababu nyingine kwamba inakuwaje tushapunguza sawa, sasa inakuwaje hili swala. Ndio maana mimi nasema kwamba unajua akili ndio kiongozi wa kile unachokwenda kukifanya na maisha yako.
Well, of course, yeah. True, yeah.
Sasa kama akili zimevurugwa, unaweza ukaharibu taratibu mzima wa maisha yako.
Na sio tu taratibu wa maisha yako, lakini pia hata kuchanganya ndugu zako. Sasa tutakuja kujadili hili katika ubora wake iwapo tutakuja kupata taarifa zaidi kutoka kwa jeshi la polisi kule, wanasemaje, mtu kapatikana au familia imekaa vipi, si ndio?
Familia, taarifa za familia nini?
Ya, itakuwa ni muhimu zaidi. Lakini hichi ninachojaribu kushauri kwamba tuachane na hizi chembe zinazoathiri, nikiwa na maana ya kwamba madawa ya kulevya, ya pombe, sigara.
Pombe, vijana
Sana watu wanatumia bangi alafu wanasema hii ndo ya kwangu, yani bwana, hii ndo yenyewe.
Kitu kizito.
Sawa, kwamba hii inanipa monkari, sijui hizo lugha nishazisikia.
Yeah.
Sawa. Ya, tukijaribu kufikiri hizo zinaweza kaathiri, tutajua kwamba kuna namna nyingine ya kujiokoa kutokana na hiyo hali.
Zipo sana.
Kwa hiyo mimi kuna kitu ambacho pia nilikuwa nafikiria.
Yeah.
Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo kidogo imesogea. Sema kuna watu wakitoka sehemu kwenda sehemu nyingine wanajikuta wamezoea ile sehemu husika, si ndio?
Yes.
Mfano labda mtu amefika Marekani leo, baada ya siku tatu anajifanya aishazoea mji, mwenyeji yani.
Anajifanya mwenyeji.
Inawezekana pia ikawa ina sababu akawa mwenyeji hivyo. Kuna wale vijana ambao wanatumia vitu kama walivyokuwa wanatumia huko, wanamchukua wanaungana naye, unafikiri anaonekanaje kwa mfano?
Sasa hapo kwenye vijana au vijana wanampeleka vipi? Anakutana nao wapi na wanamtambua vipi kwamba huyu ni mtu wetu?
Hebu Max,
Ni kwamba anaenda kujichanga nao au wanavyomuona tu wanajua kwamba huyu ni mpigaji, anapiga vipi?
mafrenzi, tabia haijifichi.
Okay.
Sawa? Unajua, hebu tunashuhudiaga sote kwamba ukiona mtumiaji wa sigara akimwona mwenzie ashaanza, mwanangu naomba kipisi.
Yes.
Cha nini sasa?
Inawezekana alipewa na wakampeleka.
Sasa sijui, inaweza ikawa kuna namna ya hivyo kwamba ilifanyika na akawa ameenda.
Au ameenda kwa pili.
Ndio maana mimi nashindwa kufikiri sana kwenye swala nzima la ushirikina.
Okay.
Ya, kuna sababu kama hizo.
Sawa. Mi unajua sawa. Mpaka hapa mimi still naamini kwamba kuna namna ya kuna namna.
Ushirikina. Okay.
Unadhani familia na wenyewe kwa nini wasifanye hayo mambo? Wasijaribu kutembea na wenyewe wakajua, je, ni amepotea tu kawaida au ni kuna namna amefanyiwa?
Tunarudi pale pale kwamba kitu imani.
Okay.
Sawa? Unajua sawa, mimi naweza nikajua kwamba huyu mtu kafanyiwa sijui nini na nini, sio?
Sawa.
Kama wao pia wanaamini ushirikina hujafanya kazi, hawawezi kutafuta ushirikina kwa ajili ya kufanya hilo kitu.
Au basi kama sio ushirikina, saizi kuna nabii ambaye yeye anatabiri haya mambo, waende, sio Mwamposa bongo sasa.
Yupi? Mwamposa au? Bongo ndiye. Ya, mimi najua nani mwingine?
Mwamposa bongo. Marekani pale pale kuna dada yule anajiita Hana. Simemwongelea hapa. Hana, waende kwa Hana wajue, je, ni kweli wajue ndugu yao amepotea vipi, kwa sababu yule si ni nabii.
So, okay. Ya uzuri wa bati.
Anaweza kuwatabiria akamwambia, hey, bwana huyu ndugu yenu we alipofika tu akaenda kwa PDD, au kama sio kwenda kwa PDD, ndugu yenu alipofika alienda wapi?
Oya.
Yeah.
Hivi Didi yupo kweli? Mbona unaanza issue zingine? Hivi Didi yupo?
Sasa kwa nini
Sasa mimi nafikiri ya ni jambo la heri, ni jambo la heri kwamba, lakini pia hata unajua kuna vitu vingine kama roho hajakushukia huwezi kujua.
Yeah. Yes.
Si ndio? Ili kupambanua jambo lazima roho wa Mungu akuongoze.
Sasa roho Hana yupo karibu muda wote, yuko hapa.
Yuko karibu, si ndio? Basi sio lazima wamfikie, na yeye pia ana jukumu la kuwafikia wale. Kwamba bwana kuna hili na hili. Si tunaonaga watu wanasafiri wanaenda sehemu kwenda kumtabiria mtu kitu, akitoka kule anamwambia wewe jamani nimeona 1 2 3. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba inawezekana wajaribu kwenda kwa Ana, anaweza akawaambia kitu.
Unajua sawa. Okay, kile kitu ambacho tulikuwa tunaongea, wewe unaamini kwamba ni kawaida, ni kawaida, kawaida, lakini my friend, mimi siamini kwenye kawaida kwamba alipotea tu, sijui alienda hivi kwa sababu ya, hapana.
Okay.
Marekani wanaenda watu wangapi?
Okay.
Marekani wanaenda vichaa ambao kabisa akili zao haziko vizuri kabisa. Marekani wanaenda wazee. Sawa? Marekani wanaenda vijana ambao wamechanganyikiwa zaidi na zaidi, lakini wanapofika kule, sawa, hawapotei. Yeye amefika kapotea.
Okay.
Sawa, hata kama wale wanapotea, lakini wanaweza wakapotea kwa muda mdogo, wanafanyaje? Wanapatikana. Sasa yeye nikapotea ghafla. Ndio maana mimi naamini, sawa, naamini kuna namna. Kwa hiyo watembee, wajue hiyo familia wanatakiwa mtembelee ndugu yao, wajue, je, huyu ndugu yetu alipopotea amepotea kawaida, au kama ikishindikana, sawa, wampeleke kwenye maombi ya Nabii Hana aweze kuwatabiria, awaambie imekuwa hivi na hivi, awafungulie, awaambie ndugu yenu alipofika alifanyeje, akaenda hivi na alivyoenda kule yule anaweza.
No. My friends, iko hivi.
Yeah.
Mimi sipingani na mawazo yako. Sababu najua hata kwenye masuala ya nursing kuna kitu imani. Sawa eh? Unajua mtu kiamini huyu daktari akifika ataniponya. Yaani ndugu yangu hata akikuchoma tuseme dawa gani labda. Yaani hata akikuchoma penicillin, si ndio?
Yes.
Sawa eh? Kama imani yako iko, hata kama unaumwa malaria, kuna chembe chembe za uponyaji kwa sababu umeona mtu anaweza kukuponya.
Okay.
Tukichukua mfano wa Yesu, kipofu alivyosikia Yesu hakuwa anaona.
Well.
Alivyoambiwa Yesu wa Nazareti anapita, si ndio? Akasema Yesu, si ndio? Imani yake ilifanyaje? Ilimponya.
Ilimponya.
Sawa.
Yes.
Kuna yule mama mwingine yule ambaye alikuwa hawezi kutembea kabisa kwa tatizo alilokuwa nalo. Alivyogusa tu gauni la Yesu akafanyaje? Akawa amepona. Kwa hiyo kama na wao wataamini hicho unachokifanya au unachokiongea.
Kama wataweza kumpeleka kwa Hana na akawa na imani,
Lakini inawezekana ikawa.
Inawezekana.
Lakini kama wataona kuna haja ya kutembea kwa namna ya ushirikina ili kwamba kutafuta ndugu yao ni jambo la heri pia.
Kutafuta ndugu yao Oh, yes.
Lengo ni kwamba tunahitaji huyu mtu apatikane, lakini wasisahau kwamba serikali ipo na inafanya kazi masaa 24.
Serikali hapo inafanya kazi na wenyewe wapo kazini.
Ndio.
Sawa, kama watakuwa kazini kwa Hana, kama watakuwa kazini kwa nani? Huko kwengine huko kwa nani?
Basi mimi nadhani kwamba hata familia pindi tu watakapompata mtu wao, lakini pia ikitokea taarifa yoyote inayohusiana na mzee wetu ambaye ameweza kupotea, hata wakitu comment ili tujue kwamba yupo, inaweza ikapendeza zaidi, ili kwamba tujaribu kujua namna nyingine iliyofanyika kwa ajili ya kumpata huyo mtu. Si ndio itakuwa ni vizuri zaidi.
Okay.
Maana Moz pia na sisi hatulali.
Yes.
Tunafuatilia hili swala tujue linafikia wapi.
Tunahitaji mzee apatikane.
Yeah.
Awe mzima au akiwa amefanyaje?
Amefariki.
Tujue.
Yeah, ni swala la msingi.
Kwa sababu sasa itakuwa inatuchanganya. Tutakuwa tuna rekodi mbaya sasa. Mtu amefika na kapotea.
Kwani yule mzee ni Mbembe?
Sijui kama ni Mbembe, sijui kama Mfuliru hivi. Mfuliru.
Lakini hilo kabila sijui kusikia mambo kama hayo.
Haya, sawa. Kitu ambacho ya tujue, maana hata sisi tunataka mzee aonekane.
Okay.
Tunataka mzee apatikane akiwa salama salimini, kwa sababu mtu kama umetoka huku, umetoka kwenye kuhangaika alafu unaenda tena kule unahangaika, vitu kaa hizo. Tunataka mzee apatikane, na kama unaweza ukamuona basi unaweza ukatupigia kwa namba ambazo zitakuja hapo, zipo kwenye description hapo utazikuta. Usiache kutupigia.
Max, nafikiri tufunge mjadala.
Yes. Tumemaliza.
Yeah, tufunge Yeah.
Sisi hatuna mambo mengi sana. Mimi waombe watu tu wahakikishe na subscribe kupitia Moz Public TV ili kuhakikisha taarifa zote zinazopatikana Moz Public TV wanazipata kiganjani. Maana ukiwa umesubscribe simu yako utakuwa nayo mkononi, taarifa hiyo imekufikia. Alafu unakuwa ni muda wowote, mchana, asubuhi, jioni, unazipata taarifa za motomoto kupitia Moz Public TV.
Alhamdulillah.
We say ciao.
Moz Public TV, sisi ni sisi.